Ndio pale pale narudi, Bien anaimba njia za kizungu. Lakini Bien pia alishafanya sisi sisi wakapenda tulichokifanya. Kumbukeni wimbo wake sura yako mzuri mama, si ni mduara ule. Aliwezaje kufanya vile na wakafanya mduara kuzunguka kama sio kuangalia nyimbo za kina AT?
Kumbe aliangalia jibu yake.
Lazima
Kwa sababu unapiga mdomo. Au alikupigia simu?
nani asio ngoja nani asionijua mimi Kenya?
Hebu tuimbie kidogo na mama.
Hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, wanimaliza kama mapenzi ni kitu cha hiari, mbona unanitesa ma? Na kila unachotaka kwangu mimi kukitimiza. Kwa vile hii dunia yapo yasemwayo kuvumiliana. Mapenzi ni maridhiano ya wewe na mimi ma. Wajua kwamba nakupenda, hiyo tabia haito. Oya master, acha utani we.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Bien ni moja ya wasanii ambao wametajwa sana na Master J kwamba Bien ni msanii mzuri, Bien anaimba live performance nzuri kama ambavyo uliweza kuiona performance yake, show yake kwenye Trace Awards au sio bwana Zanzibar. Amemsifia sana, sema Bien, nilishakwambia hakuna msanii yote Tanzania ambaye ataweza kushindana na Bien. Master J huyo.
Kwanza yeye anamkosea wewe, Bien mwenyewe anamsifu. Anamtengenezea bifu tuna watu.
Okay.
Ila ukimuuliza Bien kwamba hakuna msanii wanaimba zaidi yako, atakwambia, atawataja nao akina Alikiba, atakwambia jamaa wanaimba vizuri sana.
Bien mwenyewe akisema hivyo.
Ndio pale pale narudi, Bien anaimba njia za kizungu. Lakini Bien pia alishafanya sisi sisi wakapenda tulichokifanya. Kumbukeni wimbo wake sura yako mzuri mama, si ni mduara ule. Aliwezaje kufanya vile na wakafanya mduara kuzunguka kama sio kuangalia nyimbo za kina AT?
Kumbe aliangalia jibu yake.
Lazima
Kwa sababu unapiga mdomo. Au alikupigia simu?
nani asio ngoja nani asionijua mimi Kenya? Labda ni wachache sana. Mimi nimefanya vizuri Kenya. Ukitoa wimbo wa Mama Ntilie, lakini nyimbo zangu za mduara ifanya vizuri sana Kenya. Utaenda Mombasa, mtu anakwambia hizo ni za kuveve.
Nikuveve.
Za kuveve, za kulia mirungi. Watu wanasikiliza. Ni sehemu ambayo mziki wetu Tanzania pia unafanya vizuri. Lakini hata ukienda huko bara kwao Nairobi, nyimbo ya Mama Ntilie na nyimbo zingine zifanya vizuri sana. Watu wapo wapi sijui huko Nakuru, mtu anakuambia bwana, nasikiza nyimbo yako ule na Malo ule, tunaupenda sana huu.
Na Malo.
Na ile nyimbo, ule wimbo ni wimbo wa Caribbean Fluence. Ni wimbo wa kimwambao.
Okay.
Na mwambao huwaga ni mkubwa, hata Walatini wanapenda sana njia za kimwambao pamoja na watu wa Puerto Rico. Sijui ushawahi kusikia Puerto Rico, watu wako kwenye Dominican Republic yao Puerto Rico.
Okay.
Na ndio maana ikotoka ile Despacito. Ile beat ukisikiliza mapigo yake ni kama wimbo wangu na Malo.
Hebu tuimbie kidogo na Malo.
Hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, wanimaliza kama mapenzi ni kitu cha hiari, mbona unanitesa ma? Na kila unachotaka kwangu mimi kukitimiza. Kwa vile hii dunia yapo yasemwayo kuvumiliana. Mapenzi ni maridhiano ya wewe na mimi ma. Wajua kwamba nakupenda, hiyo tabia haito. Oya master, acha utani we. Bro, acha utani, tuheshimu.
Kwa Bien alikuiga.
Sio aliniiga, alivutiwa na tulivyofanya ili apate. Mziki wa mduara haukuanza Kenya, ingawa Kenya Mombasa walikuwa watu wa Lamu kwa wana kikundi kikiitwa nafikiri Safari Band, na nyingine ilikuwa ni wanaitwa Mombasa Roots. Walikuwa wakifanya mziki wa chakacha na ngoma yao ile hiti ilikuwa inaitwa Disco Chakacha. Lakini chakacha ni mziki wa Tanzania, ni mziki wa Zanzibar toka mwaka 1800. Hata taarabu imekuta chakacha. Chakacha ina miaka mingi, ina karne. Huu mziki wa mduara una karne.
Na ndio maana ukienda Ulaya ukiupiga watu wanasikia kama saundi ni mpya na wanapenda. Ndio maana mziki huu una wafuasi wengi sana nje. Ukutaka ilo hapo mtafute Idris Sultani, atakwambia alipoenda nje alisikia nyimbo gani sana. Sometimes tu tuna vitu inabidi tuzungumze. Tunatamani tupate nafasi hata kushauriana na kina mawaziri, kuwaambia kwamba tusitoke nje ya mstari tukaamini kwamba singeli ndio mziki wa Tanzania. Hii Tanzania tayari ilikuwa na miziki mama, iboreshwe hii na mtoto apewe nafasi. Kama singeli ni mtoto wa mziki wa Tanzania. Singeli sio mziki uliojizaa yenyewe, umezaliwa ndani ya modern taarab, na modern taarab yenyewe imezaliwa na old taarab, na taarab yenyewe imezaliwa na nini? Na orchestra ambazo ala nyingi zilikuwa zinatoka Arabuni, ni mapigo ya Kiarabu.
Okay.
Chakacha ni mziki yenyewe automatically ulikuwepo Zanzibar kwa ajili ya shughuli. Watu wanapigwa sana kwenye maharusi. Kwa hiyo mpaka ilivyokuja technology kuendelea tena ukaendelea kuendelea mpaka tulipo hapa, tunapoita mduara tunaita kwa sababu ya uchezaji wake, watu wanazunguka duara, ndio unaitwa mduara, watu wanapiga mduara mkubwa wanacheza, lakini huu mziki unaitwa chakacha. Tukatenganisha ndani ya hiyo mduara, tutengeneze mduara, tutengeneze na chakacha. Chakacha tutengeneza, kwa hiyo tukatengeneza chakacha, mapigo yake ni kama unavyosikia nyimbo za kina Njenje, wacha wacha, zile ni chakacha. Alafu pia zikawa chakacha zingine ndani yake zina dansi ambayo alikuwa anatengeneza chuchu sound, bwana chuchu. Halafu ukaja mduara ambazo wao wao, tukazitenganisha, tukapata aina nyingi za chakacha.
Okay.
Ni kama waliopata South Africa kutoka kwenye kwaito mpaka kufika kwenye mapiano, wamejitoa ndani yao, na sisi kwa nini na sisi tusipigiwe makofi kwamba hawa watu wamejiweza, wamejipata? Ni swala dogo tu ndo ambalo linashinda watu wazima. Leo hii Tanzania mtafute aina yenu ya muziki. Kwa hiyo Segere mnamwachana? Shabani Marobe. Si ni mziki wenu pia?
Wetu.
Mimi nawaambia hivi, mimi ni Mtanzania, lakini nataka niwafunue macho tu. Sanaa sio sehemu ya muungano. Sisi tuna waziri wa masuala ya sanaa na bara kuna waziri wa masuala ya sanaa. Tunapokuja kama taifa ndo tunajumuisha vitu vyote. Tukibaki mmoja mmoja, mimi nitaenda Ulaya nitaimba zangu mduara, mambo yataendelea.
Okay. Sawa. Kwa maana hiyo sasa Bien ile show yake ulionaje kwanza? Kwa sababu yeye alipofika Kenya kaulizwa, nasikia umeacha kitu huko Tanzania, lakini pia wanasema kwamba wewe umeimba vizuri kuliko hata Marioo. Akasema Marioo ni msanii mzuri, Marioo anafanya vitu vizuri sana, namkubali Marioo.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho inabidi, Marioo ni msanii mkubwa kwa jina, lakini mdogo ukilinganisha na Bien katika game.
Katika game.
Bien ana experience ya mziki, ameshafanya show nyingi kubwa, mastage makubwa, anajua. Lakini pia Bien ni mwanamuziki ambaye Bien anapiga na ala. Marioo hapigi ala. Ni msanii.
Okay.
Sijui umenielewa? Hilo ni swala ambalo pia so sometimes waga tunatumia nafasi kwa ajili ya ndugu zetu hawa kutaka kuwasaidia ili waweze kuenda mbele.
Okay.
Miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wa Tanzania wadogo wadogo wanafanya vizuri vinawakosti ni kuona kaka zao malejendari kama wana shida nao sana, labda kama wao ndo wanaweza kutufanya sisi tukaishi maisha mazuri. Kumbe sisi tunataka tuwape nao experience ili mradi mambo kama haya sasa ndio yafanyeje, yawaepuke kulinganishwa. Huwezi kumlinganisha Bien na Marioo, kwanza kiumri wa kwenye game, lakini pia kwenye facility bado Marioo ni mchanga sana. So Marioo anahitaji kufundishwa vitu na Bien, lakini Bien hawezi kumfundisha Banana Zorro chochote unachokijua wewe.
Bien
Hawezi kumfundisha Banana Zorro kitu chochote unachokijua wewe.
hawezi.
Hawezi hata kwa mikwaju. Hawezi kumfundisha Barnaba chochote kinachokijua wewe.
Barnaba.
Hata mimi hawezi kumfundisha chochote anachokijua yeye.
Bien huyo hawezi.
Hata nifundisha nini sasa? Hawezi.
Kila kitu nacho. Nimemzidi.
Sijamzidi. Tunatofautiana kwenye uimbaji. Tuna voice box tofauti. Anawezekana akaa na punching yake upande wake na mimi na punching yangu uimbaji upande wangu. Lakini kwenye kuimba tukifanya kolabo, mimi nitamsikia alichokiimba yeye ni nini, halafu na mimi nitajua njia gani za kuweza kwenda naye. Unajua ukishakuwa na experience ya muziki unakuwa unajua kwamba hapa natakiwa niimbe hivi, hapa natakiwa nifanye hivi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni msanii mzuri pia.
Sana, lakini sio kwamba eti Watanzania wote hawamwezi.
Okay.
Huo ni uongo, ni kudhalilishana. Hata yeye ukimuuliza atakwambia sio kweli kwamba Watanzania wote mimi hawaniwezi.
Okay.
Sijui umenielewa?
Okay.
Ehe, lakini ni msanii mzuri sana sana sana, lakini sivyo kama vile ambavyo kina Master wanavomkweza kama kwamba Tanzania hakuna watu wengine. Unamjua Beka? Beka brother.
Beka.
Beka anaimba. Nafikiri katika kitu, yani katika kitu ambacho Master ajaribu kuchukua wasanii wake aliowataja, afu ambe fanyeni kazi na huyu Beka.
Fanya kazi na Beka.
Alafu mtaona kitakachotokea. Na sio yeye tu. Wapo watu wengi Tanzania humu wanaimba vizuri sana tena sana. Kwa hizo scale za kizungu unazotaka yeye. Kuna watu wengi wasanii ambao mwingine ambaye anataja yeye, yani ndio msanii ambaye flat ni key, ni njia katika uimbaji. Lakini haitakikani kuimba flat. Lakini uimbaji wa flat unahesabika kama ni uimbaji. Mwingine anakuambia fulani anaimba flat, no. Ubaya kwenye mziki ni kuimba off key. Sio kuimba flat.
Ki.
Lakini sio vizuri kuimba flat kwa sababu flat nayo ni kuna flat, halafu kuna sharp. Kwa hizi zote hizi minor, mimi naimba minor. Ndio njia za Kiarabu, minor. Alafu wengine hawaimbi minor, wanaimba tu flat kawaida. Mumeelewa? Lakini tunachotakiwa ni kutengeneza hizi scale kwamba uchanganye, uimbe flat, uimbe sharp. Lakini utaangalia unaimba wapi. Mimi naimba kwenye minor.
Okay.
Siimbi kwenye major.
Kwenye
Wazungu wanaimba kwenye major sana. Mimi naimba kwenye minor. Kwa hiyo flat na sharp ni vitu vya kawaida, ni key tu hizo za kwenye muziki tu.
Okay.
Kinanda kina flat na sharp.
Na Maina?
Na minor ni uimbaji, njia.
Njia.
Ehe, kuna major na minor.
Okay.
Kwa hiyo njia za kizungu nyingi ni major. Major ni nzima.
Nzima.
Minor ni ile kama ni nusu.
Nusu. Okay.
Kwa hiyo mimi naimba kwenye njia hii minor.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho Bien alikionyesha kwenye ile show yake aliyofanya Zanzibar ambacho kimewagusa Watanzania wengi, kwa sababu wengi wamempongeza kwamba Bien aliperform vizuri tofauti na Watanzania?
Shida ni moja. Shida ni kwamba wasanii wa nyumbani wanapenda sana kutumia playback.
Okay.
Hawasikiki uhalisia wao. Na playback uwaga ni ngumu kuliko kuimba live. Kwa sababu kuimba playback manake sauti unaidabo mara mbili.
Mara mbili.
Unataka kushindana na CD yako unayoimba, kwa hiyo unajikuta unapayuka.
Unapayuka.
Ila ukiimba kwenye reality, kwenye yani hata kama ni beat chorus, watu wanasikia sauti yako original. Sasa shida inakuja pia sometimes. Wapo wasanii Marekani na nchi nyingine huwa hawajajaliwa kuwa na sauti. Sauti zao nyingi zinatengenezwa studio. Ndio maana watu wengine wanapoona kile kinachokaa mbele ya mic hivi, wanajua kwamba kile kinachuja sauti, ile hamna, ile inaitwa pop filter kwa ajili ya kuzuia P. Unajua P ikiingia ina peak humu, inakuwa inaleta kitu kinaitwa boom.
Oh.
Unasikia boom boom kama kwenye bezi. Sasa hiyo ndio kile kimewekwa pale, ile ni pop filter kwa ajili ya kuzuia hiyo, sio kwa ajili ya kufanya sauti mtu imchuje, hamna. Kinachomfanya mtu sauti yake atengenezwe ni software. Sijui umeelewa?
Okay.
Kwa sababu kila mwanadamu ana frequency zake za uimbaji. Kwa hiyo kila mtu ana range yake katika uimbaji. Lakini toni yake, ile sauti ya mwingine anaweza kuwa sauti yake sio nzuri. Kwa hiyo pale studio ni sehemu ambayo watu wanatengenezwa. Umeelewa? Na sio hivyo tu, hata Lady Gaga Marekani mwenyewe anatengenezwa tu. Hanaga uhalisia kwamba ni msanii mkali, sio kweli. Na wasanii wengine wapo wanafanywa hivyo, wasanii wa studio artist, lakini sio wale wasanii ambao wanaweza kuwa ni stage performer, yani wale vocal wa kwenye stage wakawa wanaimba tu vizuri. Sijui umeelewa. Kwa hiyo alichokifanya Bien amefanya kuimba live, lakini inawezekana ni beat chorus ametumia,
Umetumia.
which is ni kawaida tu vinafanyika. Mbona sisi tushafanya tu vitu hivyo sana. Na hapa sisi nimeimba pia watu wasikie. Mimi sina wimbo ambao nimeimba kwamba eti sauti yangu iko tofauti mpaka studio. Mimi huwezi kunichuja sauti hata siku moja. Sijui mimi sauti yangu ni sauti yangu tu.
Sauti yako ni sauti yako. Na inaonekana kabisa.
Umeona?
Kama kuimba ubani pua.
Na ndo reality.
Hujabana pua kama sema.
Hamna. Sasa hiyo kwenye kubana pua watu wanazungumza tu, zile ni kupeleka tu lawama ilikuwa. Lakini wapo wasanii ambao hawajui, wanawezekana wanaimba puani lakini hawajulikani. Msanii anayejua hawezi kuimba puani.
Anajua sauti inapotakiwa itoke. Sauti kama unavyoongea ndivyo unavyotakiwa uimbe.
Kama unavyoongea.
Si kawaida tu. Si kama hivi ninavyoongea mimi. Nikiamua kwamba sinaimba tu huu mchezo na upenda bure bure. Hasa mimi nitaimba huu mchezo na upenda, si nitakuwa mwenda azimu, ni nyuki mimi. Ni nyuki. Mtu ambaye anaweza kaimba pwani labda amezaliwa, ndivyo alivyozaliwa na king'ong'o. Unajua king'ong'o? Labda mtu cha pua ndo anaweza kaimba hivyo. Hasa mtu wa hivyo ndo anaweza kaimba. Lakini kwa mtu ambaye hana king'ong'o hawezi kaimba pwani, anajua mziki. Ila mimi nakwambia Alikiba na wengine wengi hakuna mtu anaimba pwani.
Tanzania wewe.
Master amezingua na ameamua kuwatovukia adabu wa Tanzania wote, na ameamua kuifanya vile serikali na wizara kama inafanya jambo la kipuuzi sana katika sanaa. Kwa hiyo wabana pua ndio wanakwenda kumwimbia rais,
Hao wakina
wanaenda kumwimbia waziri hao hao, na waziri yupo,
na waziri yupo. Kwamba waziri ajue kama huyu ni bana.
kwamba watu hawajui kwamba hii nchi haina watu wa maana, si ndio?
Sawa. Unaweza kaa ni bana pua. Je, kuna tuzo ambazo zinatolewa kwa bana pua?
Labda yeye atatoa, labda atatoa, lakini hakuna kitu kama hicho. Watu wanaelewa, sijui umeelewa? Watu wanaelewa wanachokifanya bro. Hiyo sio kweli, hizo ni story tu. Kama kakutana nazo yeye kwa underground wakati wanaenda kwenye mastudio yao, it's okay. Kwani yeye hajawahi kuwasimamia nani wale? Wale kina Jocelyn. Walikuwa wanabana nini? Wanabana makalio wale? Kwamba akisema nao si walikuwa wanaimba wale? Au wale ndio walikuwa wanajua. Ndio ukitaka kujua kwamba yeye anapenda uzungu, wale ndio walikuwa wasanii wake pendwa.
Unajua sasa.
Oh hiyo hiyo oh oh, natamani nimwone kwa mara nyingine tena. Mtoto anang'ara kama candlelight. Yaani ndio anapenda hivyo Kenya boy, anapenda hivyo.
Ndio napenda hizo.
Natamani nani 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 na daddy. Yaani anapenda uzungu wa hatari.
Ni wasanii wa master.
Na wasanii wa master kina QJ, kina Makamua, ni wasanii wazuri kwa sababu alikuwa anapenda sana huo uzungu, na wale ndio alikuwa anapa priority, anapambania kweli kweli kwa sababu anapenda uzungu.
Makamua.
Hasa wewe ushawahi kumuona na msanii mwingine ambaye tofauti na njia hizo?
Walichukua tuzo hata moja.
Sijui vipi. Kwa sababu washikaji kaka zetu walivyoamua kuretire pale, sijui kimetokea nini, jamaa akawa hawasikilikani tena, sijui kama ndio ulipitika huo master tu kwamba bana msiwapigia, achane nao. Umeelewa? Lakini to be honest, brother amezingua sana, na mimi nikwambieni tu hajawahi kuwa vocalist hata siku moja, na kwenye swala la production bado ni mchanga. Yani bado ni mchanga, kuna vitu vingi havijui, anahitaji kujifunza na kufundishwa. Kwa sababu kwa msanii wake mwingine nitajie, msanii wake mwingine alikuwa nani? Hizo business.
Hizo business.
Nyimbo za hizo business nyingi alikuwa akifanya Dupi. Mbona hakuwa anafanya yeye?
Okay.
Mbona hakuwa anafanya yeye? Anawezekana akaa kuna ngoma akachukua labda ya hizo, labda kwa ajili ya kufanya mastering, pengine kachukua ikiwa kama wave kwa ajili ya kufanya mastering. Lakini kinachokuja kwenye mixing ndio kuna utaalamu wote, ngoma kuifanya kuwa width, yani kuwa width, yani kutanuka ni kwenye mixing. Kuna pre-mixing, alafu kuna mixing, alafu kuna hiyo final mixing. Umeona? Alafu kuna ile time unakaa kwa ajili ya kusikiliza ngoma kipi ambacho kiko, halafu kuna kupima frequency wakati kabla kuitoa katika mastering. Sasa kwamba hii inawezekana ikawa ina boom, inawezekana ikawa na base yake ni kubwa, nataka kupungua, inawezekana mid range ni kubwa, inawezekana haina high, high iko juu sana ama iko chini. Hapo ndo inakuja sasa kwenye kipimo. Hichi kipimo ambacho kinachotumika mimi sikitaji, nitawaambia tu kwenye loops. Kwenye loops sasa pale kila mmoja, mwingine anaweza kuweka 11.5, mwingine anaweka 9.5, inategemea na mwingine, kila mmoja vile alivyo. Lakini loops kabisa inajulikana ni ngapi duniani inayotakiwa. Itakaa YouTube, itakaa kwenye Spotify, itakaa sijui kwenye Pandora, itakaa kwenye hicho ni kiwango cha mziki duniani cha ubora ya quality.
Okay.
Sijui umeelewa? Sasa huyu yeye anazungumza vitu vingi kama producer. Mbona studio kwake pale hatujaenda tukakuta marax? Mara hakuna.
Haya.
Si ni kamixa tu na kama alikuwa anatumia zamani cha rangi ya kijani MXL. Mic tu kama toy. Mbona sinunue ma roads? Mbona sinunue road? Eh?
Ni bei kubwa.
Aulize sasa, mbona asinunue nini? Asinunue Neumann D7 Solution inauzwa $7,000 eh?
Akina Pifa angeona. Akina Pifa angeona.
P-Funk ana mic yake moja bei ghali, anatembea nayo kwenye kibegi, lakini alipoenda Zanzibar alikuta mic bei ghali kuliko ya kwake, mwenyewe akaweka mkono chini. Mchezo ni watu wanazidiana.
Wanazidiana.
Mziki sasa hivi umekwenda mbali bro. Mziki ushafika kwenye nini? 8D. Watu walikuwa 3D, watu sasa hivi wako mbali sana production.
Na vitu vyao bei ghali.
Vitu kama Rode ni mic ambayo bei ghali zipo za kila bei, sawa? Achana na hizi Shure ambazo nyinyi mnazitumia hizi kawaida hizi mnazitumia sasa hivi, lakini kuna nani hawa Neumann nao wana mic ambazo zina bei sana. Mic zipo nyingi duniani ambazo zina bei. Inategemea unachokitaka ni nini. Kuna mic nyingine kwa ajili ya watu wa kurap tu, sio kwa ajili ya watu wa kuimba. Na kuna mic kwa ajili ya watu wa kuimba tu, sio kwa ajili ya kurap. MXL alikuwa anatumia Master ilikuwa kwa ajili ya watu wa kuimba, na mbona alikuwa anachukua watu wa kurap?
Alikuwa anachanganya
Kama alikuwa anajua nini?
Alikuwa anachanganya wa kulap na wa kuimba.
Ni kama Rode zipo kwa ajili ya watu wa kuimba na mic zingine haziko flat. Kuna mic ambazo ziko flat, yani all purpose unaweza kutumia kwa mtu wa kurap na ndio maana ukienda studio Marekani, studio nyingine unavoimba unatolewa mic na kwa mic nyingine, kwa sababu hii kwa ajili ya mtu wa kurap, hii kwa ajili ya mtu wa kuimba. The way wanavyotengeneza kwenye dynamic. Sijui umeelewa?
Okay.
Sasa wanakaa tu. Mbona studio kwake mimi sikuenda nikakuta microphone preamp alikuwa anafanya nini? Kama ni master alikuwa anafanya vitu gani?
Ukamkuta?
Mbona sijakuta microphone preamp? Hiko kipindi nimeenda kurekodi mbona sikuona?
Ulirekodi nyimbo ngapi kwa Master?
Mimi nilifanya nyimbo moja tu.
Nyimbo moja.
Nyimbo moja tu unaitwa Yamini.
Wimbo gani huo? Yamini.
Nilifanya na Sha. Mbona alimwachia Shirko ufanye?
Wimbo
Wasugua Gaga, mbona alimwachia Shirko afanye kama yeye ni producer? Producer gani? Yaani wewe ni mpishi afu kumpikia mkeo huwezi.
anampa mtu mwingine.
Unampa mtu mwingine.
Na watu wakajiuliza mbona Sha hajatoka kama wewe ni msanii nani producer mzuri.
Hiyo si muongeaji tu. Yeye kila kitu kwake kina makosa. Kwa nini vina makosa? Kwa sababu yeye mwenyewe hajajifunza. Ndani ya makosa kuna makosa yake pia. Muongo muongo tu.
Okay. Sawa.